Kukamilika, baadhi ya wawekezaji wa mwambao wa ziwa Tanganyika katika wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa wameipongeza serikali kwa hatua inazochukua katika kudhibiti rushwa, ufisadi na ubabaishaji, ikiwa ni pamoja na kuweka wazi matumizi ya pesa zinazotokana na mapato ya kodi zinakokusanywa nchini. Mwandishi wetu Will Sumia kutoka Rukwa anafafanua zaidi.
Kuwa hatua zinazochukuliwa na rais tangu aingie madarakani miaka miwili sasa zimeweka mazingira mazuri kwa uwekezaji kutokana na kupunguza kwa kasi tatizo la rushwa nchini.
I would like to extend my heartfelt thank you to the government in general, headed up by President John Pombe Magufuli. He is my hero. I think he is the best leader in the world right now, and what he's doing in this country is absolutely fantastic. And one of the nicest things about Mr. Magufuli is the fact that he stands for zero tolerance in corruption, which has plagued Tanzania since we've been here. But now with Mr. Magufuli, there's no corruption. Business goes as it should. Everyone is paying their taxes, and we love it.
We have our own security on the island that look after the guests and are always available. And the island is, like I say, only 5 kilometres from the mainland, and we come and back and forth by boat. We have an airstrip on the mainland that if anybody comes by plane, we can collect them, and then we come over by boat to the island.
Mkuu wa wilaya ya Nkasi Saidi Mtanda amewaalika wawekezaji kuja kuwekeza katika mwambao wa ziwa Tanganyika ndani ya wilaya ya Nkasi kutokana na kuwepo kwa mahitaji muhimu ya uwekezaji kama uhakika wa usalama, ushirikiano mzuri na serikali na pia hakuna rushwa wala ubabaishaji.
Ndege kwenye wilaya hii zinatua hapa Kipili. Kwa hivyo tumesema tupanue uwanja ule ili ndege nyingi zije, ili watalii wengi waweze kuja, ili uchumi wa Kipili na wilaya yetu na utalii uweze kuimarika.
Watalii wa ndani na nje wanaweza kufika wilayani Nkasi kwa ndege ndogo hadi katika kijiji cha Kipili na kuhudumiwa katika hoteli kubwa za Lupita Island na Lake Shore zilizoko umbali wa kilomita 3 tu kutoka uwanja wa ndege wa Kipili. Kutoka kisiwa cha Lupita, mimi ni Wile Sumia, Channel 10.